As the famous adage goes, east or west, home is best. But imagine if the place you call home is a pile of rubbish. Imagine living in a dump site, exposed to disease, pollution, sexual assault. Imagine bringing up a family in such a squalid condition. This was the daily case of Monica, Anne, Esther, and Lil Nyambura. Life to them was just one big mess.
Majina yangu ni Monica Wanjiru. Haya, niko na watoto wanne. Mi ndio niende street, singeenda street. But tulikosana na mamangu nilikuwa na 14 years. Nikaenda street ndio nikapata mtoto wa kwanza nikiwa na 14, alafu mtoto wa pili nikapata nikiwa na 16, watatu nikipata tu juzi.
Mimi naitwa Ann Nyambura. Nilikuwa street mother. Nilikuwa nikisurvive base ya Wahea. Msichana mwingine anaitwa Regina akakujaga, akaniitaga mimi na best yangu mwingine alikuwa anaitwa Mary, akatuitaga, akatubaiaga chai, akatuambia anataka kutuongelesha. Alafu akaenda tena, venye alirudiga akakuja akatuchukuaga, akatuambia twende tukulage lunch mahali pengine hapo Ranet Hotel. Alikuwa akitubaiaga chakula kila lunch. Alafu sasa tukaanza kusema sisi ni wachafu sana, akaanza kutubaiia sabuni na mafuta. Tukakaa tukaendelea na anabaiia mpaka watoto chai kila siku jioni. Tukakaa akaanza sasa anakuja mpaka hapo hivi Black Base anatuchukua. Sasa yeye akitukuta tukiwa Black Base akuta tukiwa wachafu kabisa. Tukamwambia tunateseka sana kwa kulala kwa sababu watoto mpaka wanagonjeka malaria sababu ya baridi.
Nilikuwa street mother. Nilijuana na hii nini 316. Nilikuwa nini? Tulikuwa mahali pengine palikuwa pakitaka Wahea. Kama tumekaa hapo Wahea tukaona msichana mwingine anaitwa Regina amekuja. Akaitaka Ana na msichana mwingine alikuwa anaitwa Mary alikuwa huko. Kaendaga kando, kabayako chai, akatuita akatubaya chai. Alikuwa tuogopa kwanza kitambo ya kutuongeleshe. Akatubaya chai. Tukakunywa, akatuambia tunataka kuwatafutia mahali mlikuwa mkikula nini? Lunch. Tukakaa, tukakaa, tukaona wiki moja imeisha akakuja. Akatuchukua, akatukuta mahali kwingine kwa tangi tena na huko Mesco. Kaa tumekaa, akatuambia nimekuja leo ndo tunaanza kukula. Tukaenda tukakula, tukarudi kwa street, tunakula tunarudi kwa street, tunakula tunarudi kwa street. Tukawalalamikia sana, tukawaambia tunachafuka, wakatubaya sabuni, wanatupea sabuni na mafuta. Pad, tunaenda. Tunalala tena, tukawaambia tena mnapigwa sana na mapolisi. Tuna watoto tukikimbishwa na saa zingine tunatoka mbio, mtoto saa zingine ana baridi, kuumia, ugonjwa, na wanatupea saa zingine dawa. Mtoto akigonjeka tunapata dawa.
I am 10 years old.
Wakatuambia
Sometimes my mother does not have school fees. I was rushed out of school.
Thankfully, the ladies are among the lucky few who have now found a warm, welcoming home in Nakuru 316. The mission has become a safe haven for the former street families yearning for a normal life.
Wakatuambia sasa tunaona mnaumia sana, tunatafutia mahali mko mkilalaga. Kwenye tulipelekwa kwa nyumba kama hii, lakini tukilalaga nje. Tulipelekwa nje tunalala kwa hema. Sometimes watu wanakuja usiku wa hizo wanararua hiyo hema, mnabaki na baridi. Tukakaa tukapewa nyumba zingine ndogo ndogo tu. Tulikuwa tukilala, siku tulikuwa wengi. Tunalala watano watano kwa mattress moja na blanketi moja. Tunakaa zingine tulikuwa hata sufuria, tulikuwa na kitu ya kupikia, tunakaa. Wanatuambia tuvumilie tu vitu sana, ndio tunachukulia tunaenda tunakula kwa hoteli. Tukaendelea hivyo tukakaa. Hiyo nyumba yenye ilikuwa hapo tulikuwa tukigojea mtu ahame. Huyo mtu akahama, tukaingia kwa hiyo nyumba. Tukakaa, watoto wanaendaga tu shule. Sisi tunakaa lakini watoto wanaenda shule. Tunakaa, tukakaa, tukakaa, wakati tunaletewa walimu, tunafundishwa kama kutengeneza nywele, kusoma, tunafundishwa kusoma ABCD hizo, wenye hajui kuandika jina yake anafundishwa kusoma hiyo, tukafundishwa, tumefundishwa kushona beads. Tulikuwa tukifundishwa fundishwa, lakini sio tungeweza kuelewa kitu. Juu akili ilikuwa tu town. Venye utaenda kuvuta gum, venye utaenda kukaa huko town. Akili yako inakuonyesha tu town. Tuko tukifikiria kitu. Tukaenda hivyo wanatuelewa tu. Wanatupea hata ruhusa, wanatuambia endeni, tunarudi, tunapewa ruhusa, tunaenda tunarudi. Sasa tukamwisho wakatuambia sasa pale tumefika, mtakuwa mkienda, mtakuwa mkikaa hapo hivyo, ndio tuone venye mna change. Sasa tukakaa.
Nakuru 316 is a street families project focusing primarily on developing the potential of young mothers and their children. It began in 2007 as a street feeding program for vulnerable street women and their children. It has since evolved into a full mission outreach center that accommodates more than 28 beneficiaries. The center is supported by PCEA Nakuru West, the First Presbyterian Church of Missoula, Montana, and Rockbridge Ministries.
Nakuru 316 is a special project because it entails saving lives from the streets, hopeless lives, broken lives, and this is about making them whole again. In this project, we have one matron in charge of the unit, and we also have one caretaker in the home. But at the same time, we have 17 children who have got their 6 mothers in the home. And the biggest challenge that they face is that the rehabilitation process is not a smooth sailing process. And sometimes they have had this challenge to go back to where they are used to, the environment that they are used to. But we are very happy to report that the 6 mothers have been successfully rehabilitated and they are ready to now be independent.
Its goal is to offer families a chance to build a relationship with God and empower them to be productive members of the society. Nakuru 316 usually leads each mother through a personalized 3-stage program. This program addresses areas of gradual intake assimilation, addiction rehabilitation, counseling, education, life skills and vocational training.
Nashukuru sana 316, but juu alinitoa kwa street, nikaweza kuacha glue, nikaweza kusikizana na mama yangu. Ndio saizi nafurahia sana, hata nikikaa tu hivi 316 naambia Mungu asante. Juu watoto wangu wanasoma, wakai kama venye walikuwa tunakaa nao kitambo. Na saizi nashukuru Mungu sana juu mtoto wangu hata wako na afya nzuri, but mpaka hata iliendaga hivyo ika-affect mtoto wangu masikio. Saizi mtoto wangu asikiagi. Lakini nashukuru Mungu kwa venye amenilinda hata mimi mwenyewe kiafya. Na nashukuru sana 316 na familia yenye inatushughulikiaga.
The center affords access to basic social services such as counseling services. Most importantly, the beneficiaries, children, get a second chance as they are placed in the nearby Tumaini schools.
Kunileta shule, kunilipia school fees, fukuzwi shule, kunisaidia kuninunulia uniform, chakula na nyumba ile tunaishi na vitanda zile tunalalia.
Yes, I also like to say that we have special cases. We have a child by the name Anne, who is doing very well in class 4. In fact, she's always scores 450 and above marks, and she leads in that class. Our school is also a special school where we also accommodate children with different abilities and also capabilities. We have a small child also who comes from 316, and he happens to be a special because his hearing skills are not that good, and he has been able to be here for the whole of this term, and he has been able to socialize with others, and we can see that by the time he will be attaining the age of 6 years, we shall refer him to a special school where he will develop the other skills.
What I can say about Anne is that, one, she's a very disciplined child, and also, of course, we say that discipline will go hand in hand with good performance. And in that, I say Anne actually has been our top class, I mean, top student in every exam that we do. Like, for instance, in the past exam, Anne managed to score over 440 marks, and she emerged the top, or rather the first candidate, I mean the first student in that class. And we are very happy of what she's doing.
The other thing is Anne is a leader. She's my class prefect, because I see some leadership qualities in this girl, and she's loaded with potential. And I want to believe that in few years to come, by the time she's finishing her studies, she'll be somewhere in the society. And I want to believe she will transform the society.
As for the mothers, they are enrolled for vocational training in areas such as hairdressing and dressmaking.
Tunakaa, tukakaa, tukakaa, wakati tunaletewa walimu, tunafundishwa kama kutengeneza nywele, kusoma, tunafundishwa kusoma ABCD, hizo mwenye hajui kuandika jina yake anafundishwa kusoma hiyo, tukafundishwa, tumefundishwa kushona
Wakanipeleka shule ya hairdressing, nikasoma. Venye nilimaliza hairdressing, sijaipata kazi, lakini Nakuru 363 imenisaidia kwa sababu watoto wangu wako shule.
Plans are already in motion to expand the areas of training to include weaving, basket making, and soap making.
For this year, we are planning to have an exit strategy for the mothers who have been fully rehabilitated, and we are planning to have some more trainings for them. One of the projects that we are going to set up for them is a salon, so that those ones who have taken hairdressing as a course are able to get their skills to work, and they can also be able to raise some money. The other project that we are going to set up for them is mat making and weaving, which will also be part of the supplementary project so that it can complement their skills and then they can be viable. But finally, we also have to going to train them on soap and detergent making so that they can be able to add to the two skills that they've been given and be part of the business that they do.
The challenges associated with rehabilitating street families are many. This rehabilitation center is just one among the numerous solutions. Partner with us as we seek to help the street children of Nakuru.
Come and join us as we impact positive change those in need in our society.